Wajibu huo na kushindwa kuagiza na kusambaza sukari kutoka nje ya nchi kama inavyotakiwa, na kwamba hali hiyo imesababisha kuendelea kuwepo kwa tatizo la uhaba wa sukari nchini. Aidha, waziri aliendelea kueleza kuwa jambo hilo lilisababisha bei ya sukari nchini kuendelea kupanda hadi kufikia 10,000 kwa kilo moja. Waheshimiwa Wabunge, wakati waziri akiendelea kuzungumza, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alipata nafasi ya kutoa taarifa kuhusu mchango wa waziri wa kilimo. Taarifa ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ililenga kuonesha kuwa waziri alikuwa analidanganya bunge kwa sababu kampuni na viwanda vilivyopewa dhamana ya kuagiza sukari havijashindwa kutimiza wajibu wao, bali upande wa serikali umekuwa ndio kikwazo cha kufanikisha lengo hilo, na kwamba serikali imeshindwa kushirikiana vyema na viwanda na kampuni.